Naitwa Alune Mbila. Kiukweli mashindano yalikuwa ni magumu kama jina mashindano lilivyo. Ukisikia mashindano, kila mtu anawania ushindi, kwa kila mtu anakuwa amejipanga, kila mtu anapambana. Kwa mashindano yalikuwa ni magumu, yalikuwa ni mashindano kweli.
Sawa, mchezo wa bao ni mojawapo kati ya michezo ambayo pengine uwekezaji wake hapa nchini sio mkubwa sana. Ni upendeleo gani ambao hasa wewe uliupata mpaka ukaweza kuwekeza katika mchezo huu?
Kila mtu ana kile anachokipenda, kwa na mimi ni kile ninachokipenda. Kwa nimewekeza kwenye mchezo wa bao kwa sababu naupenda.
Kutokana na kuupenda kwako, pengine kuna watu ambao unatamani wasimame kwenye nafasi kama za kwako, kwa maana ya kuanzisha kitu kama hicho kwa watu ambao pengine ni chipukizi au wakubwa kama wewe?
Ni kweli ningependa watu wengine, yani ikiwezekana kwa mwaka kesho atokee mshiriki mwingine, nisiwe mimi tena. Kwa ningependa watu wengine wajifunze mchezo wa bao, ni burudani, lakini pia ndo kama hivyo unaweza ukapata ushindi, ukapata status. Kwa ningependa watu wengine, kwa yoyote ambaye yupo tayari kujifunza au anahitaji, mimi niko tayari kumfundisha.
Sawa, ambaye anahitaji kujifunza mchezo huo, ni kitu gani ambacho pengine anatamani anatakiwa awe nacho ili aweze kujifunza mchezo huo?
Awe na akili timamu tu basi,
Kwamba awe na akili timamu ndio sifa ya msingi itakayomwezesha kufahamu mchezo huo.
tu basi.
Nje na mchezo huo, ni michezo gani mingine ambayo pengine wewe kama wewe unaipenda private?
Mimi ni mpenzi wa netball, lakini pia ni mpenzi wa handball.
Ni namna gani ambavyo hasa umeipokea matokeo haya ya huu mchezo wa bao, lakini pia ni nini hamasa ambayo nayo kwa wananchi ambao wanakusikiliza?
Nimeyapokea kwa furaha sana, kwa shangwe, kwa furaha. Nimepokea vizuri, nimefurahi. Kiukweli nimefurahi sana. Lakini pia natoa hamasa kwa wananchi wa Kahama na nje ya Kahama, pia wajifunze, watamani kama mimi ambavyo wewe umenifahamu kupitia tu kuona kwamba nimekuwa bingwa. Kwa nao pia anaweza kafahamika na watu wengine kwa kupitia tu kuwa bingwa. Kwa nawahamasisha wana Kahama, watumishi na wasio watumishi, wawe na namna ya kupenda michezo mingine, sio ya viwanjani tu, hata michezo ya mezani pia ina fursa.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo pengine mwananchi anatamani kufahamu, mashindano haya hasa ni kitu gani ambacho unaweza ukajivunia kuhusiana na haya mashindano, ukiachilia mbali ushindi huo ambao ulipata kwenye mchezo wa bao?
Kwanza kabisa kufahamiana, lakini pia ni entertainment. Nakutana, kumbuka unatoka eneo lako la kazi, eneo la makazi ulilozoea, unaenda sehemu nyingine kama tour fulani. Lakini pia tunajenga afya na ufanya michezo, ya maana mwili unakuwa na nini? Na mazoezi. Mimi nacheza bao, lakini pia nina michezo mingine ya viwanjani ambayo lazima nifanye mazoezi. Kwa tunapata afya pia, unafanya mazoezi unakuwa na afya, lakini pia unafahamiana na unaweza ukafahamika zaidi kama mimi ambavyo imetokea nimefahamika kwako baada ya kupata nini? Ubingwa. Kwa michezo ina faida.
Sawa, tumalizie. Kuna baadhi ya wazazi na walezi hapa, si wilayani Kahama, tuseme ni Tanzania kwa ujumla, wamekuwa wakiona baadhi ya watoto wao wakishaanza kujihusisha na michezo kuna namna wanachukulia kama namna fulani hivi wanataka kupoteza nafasi zao au position zao. Kama ni mwanafunzi unashangaa anaanza kwamba umeanza uhuni tu. Ni nini sasa ambacho pengine ungekipeleka kwa jamii ambayo inakusikiliza kupitia RK Sports Corner?
Labda niwaambie wazazi, nitoe wito tu kwamba mtoto akipenda michezo haimaanishi kwamba ni muhuni. Haimaanishi kwamba ni muhuni kabisa. Swala ni kwamba michezo ni kipaji kama vipaji vingine. Kama mtoto mwingine anayefanya vizuri darasani, mwingine anafanya vizuri kwenye michezo. Kwa hiyo unaweza kukuta kupitia michezo mtoto akapata fursa mbalimbali. Kwa mimi ningetoa rai kwa wazazi wawaruhusu watoto waingie viwanjani wafanye michezo. Cha msingi waendelee kuwalinda, waangalie mienendo yao, lakini haimaanishi kwamba mtoto akienda kwenye michezo ndo ataharibika. Hapana, mimi nimefanya michezo nikiwa mdogo sana. Toka niko shule ya msingi nafanya michezo na mpaka sasa niko kazini, nina familia, nina watoto, bado nafanya michezo. Bado ni mke wa mtu lakini nafanya michezo. Kwa michezo haiwezi kukuondolea wewe sifa yako ulionayo, ila michezo inaweza ikakujengea sifa nzuri zaidi.
Kutoka hapa wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Samuel Samson